Hapo awali tumezungumza kadhia fupi inahusiana na hujja ya sunna. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an na vile vile sunna, ili sunna itufafanulie yaliyomo ndani ya Qur'an. Ukawa unaeleza tuna kama ibada ya sala na ibada nyingine mbalimbali zaidi.
Naam.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotangulia kusema kwa Mwenyezi Mungu ameashiria anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, tumekuteremshia dhikr ili upate kuwabainishia watu kile ambacho kwamba wameteremshiwa.
Naam.
Naam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama sunna yake ni bayan, ni kuweka wazi kile ambacho kwamba ni mujmal katika Al-Qur'an Al-Karim. Sasa kwa mfano Mwenyezi Mungu akisema waqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala, toeni zaka.
Mhm. Na zaka, naam.
Ni swala tutaisimamisha vipi?
Naam.
Inabidi turudi kwa Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali.
Usalli, naam.
Unaona, tukiangalia zaka aliyotubainishia ni swab, viwango vya zaka, sampuli za zaka. Mimi nikiwa na mbuzi ni mpaka niwe na mbuzi wangapi ili nitoe zaka, nitatoa mbuzi wangapi, ng'ombe, kila kitu. Tukija katika mazao ya ukulima, tukija katika matunda, katika kila kitu, nani aliyobainisha? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Ndio naona katika aya nyingine, waqimu salata wa atu zakata, baada yake tunaomba tufuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ashabi wasallam, naam.
Ni kwa yule atakayewabainishia huko kuswali na atakayewabainishia huko kutoa zaka ni nani? Watiu rasula, na mumtii Mtume. Kwa hivyo atakayewabainishia ni Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anayefanya bayan ya Al-Qur'an Al-Karim, na ndio maana tukawa tunaamrishwa tumfuate kwa kumtii, kwa istijaba, kwa kumfuata. Tunaambiwa katika aya nyingine, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mnacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Uswatun hasana.
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, hawaamini mpaka warudi kwako wewe wafanye tahkim katika wale yale waliokhtalifiana, waangalie wewe umeweka wazi vipi.
Fima shajara baina. Naam.
Haya yote tutayapata wapi kama si katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ndio, ndio.
Kwa hivyo akija mtu akaangusha hii nguzo ya sunna, wamebomoa nusu ya dini. Kwa sababu hiyo Al-Qur'an Al-Karim hatuwezi kuifahamu bila ya sunna. Na katika mfano ambao kwamba tumetaja katika vipindi viwili vilivyotangulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobainishia masahaba zake kuhusu shirk, ilipoteremka aya walam yalbisu imanahum bidhulm innal ladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun.
Naam. Bidhulmi, naam. Imanahum bidhulmin.
Masahaba wakafanya wasiwasi, nani ambaye kwamba hajadhulumu kati yetu?
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyofanyia bayan, akamwambia dhulma hapa iliyokusudiwa ni shirki, inna shirka la dhulmun adhim.
La dhulmun adhim.
Sasa kama si bayani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tungejua vipi sisi dhulma pale iliyokusudiwa ni ipi? Kwa hivyo Qur'ani ni nguzo ya kwanza, ni wahi wa kwanza ambao kwamba unawekwa wazi na unafasiriwa na unabainishwa, na nguzo ya pili ambayo kwamba ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.